It's Chemical, Mwana Lubao, KaziKwanza, we in the building, na tushawameza. Chakuku, we be killing them. Hey yo, Papa, it's your favorite female rapper, Chemical, aka me, myself, and I, aka Mwana Lubao, aka Chemilite, aka Mingi Mingi. So am I, all the way from KaziKwanza. Na leo niko ndani ya LBD, Lyrics Breakdown. And you know what? Tuenda ku break down the lyrics, Sielewi, kwa stay there, go nowhere. Sielewi ni nyimbo ambayo nilifanya mwaka 2015 na producer aliyofanya ni Max Mizer chini ya KaziKwanza Records. Nilimshirikisha Soprano akaimba Sielewi, na kwenye video alishoot Msafiri aka Traveler wa Kwetu Studio. Ile nyimbo ilikuja kutoka mwaka huo huo, mwaka 2015, chini ya usimamizi wa KaziKwanza. Shout out to Chakuku ambaye alisimamia na anaendelea kusimamia mpaka sasa hivi. Okay, personally, Sielewi means a lot to me. Kwanza kwa sababu ni nyimbo yangu ya kwanza, kwa hiyo kwanza naiheshimu. Naiheshimu kama sio tu kama nyimbo kali, naiheshimu kama nyimbo ya kwanza ya Chemical, kumfanya watu wamjue Chemical, watu waanze kutafuta Chemical ni nani na vitu kama hivyo. Na kupitia ile ile ngoma moja watu waliniamini kupitia ile ngoma moja, nikafanya show kubwa, show ambazo nilikuwa nazisikia na hisi labda kuzifanya mpaka niwe na mijimbo labda mingi, lakini nimeweza kufanya, nimefanya Zif, nimefanya show ya nyama choma, show nyingi lakini kubwa pia ambazo watu wali trust kwamba Chemical fanya. Kwa hiyo na pia ilinifanya nikue kimziki, kwa sababu unajua mwanzo unaweza ukatoa nyimbo kama unajaribu, lakini ukiona umetoa nyimbo imeenda, maana yake pale ndo unaanza kufanya, unaanza kuona kumbe this thing is serious, unajua. Kwa hiyo nikaanza kufanya serious, nikaanza kuwa na mazoezi, kukua kimziki, na mpaka sasa hivi kuna watu inawezekana Chemical anamjua kwa sababu ya Sielewi, na nikienda kwenye show bila Sielewi siwezi kushuka stage. Kwa hiyo naiheshimu sana ile nyimbo. Nani wakaanza my questions, darling and my future husband, life niwe wake wifey, namtaka sahi na maneno siski clear, life kuwa naye safi awe wangu husband na maneno aski clear. Damn, here we go again. Believe this shit, I don't even know his name. Kama nilivyosema kwamba Sielewi ni story, yani it's more than a song, ni story kabisa. Napiga story na mabest wangu. Kwa hiyo mwanzoni naanza napiga story na mabest wangu kwamba ni mimi na stress zangu kichwani, alafu labda a guy kapita, alafu tunaanza kumuongelea, wanaanza kumuongelea wao yule jamaa. Sasa wanapomuongelea ile, oh, that guys, mimi nikaropoka tu nikamtaja huyo jamaa ambaye inawezekana wao walikuwa wamuongelee huyo jamaa, ndo wakashtuka nani, wakaanza ma questions, mimi ndo nikajibu darling and my future husband. Okay, pale nimeenda nimejibu darling and my future husband kuendana labda na vina na nini, lakini nilichokuwa namaanisha mimi ni kwamba darling and my future husband ni mtu ambaye niko serious, yani nampenda mpaka I wish awe mtu unajua wa kunioa na vitu kama hivyo. Life ni we wake wifey, namtaka sahi na maneno sisikii clear. Kwa hiyo naendelea kusisitiza yani jinsi nilivyo fall kwake, life ni we wake. Kwa hiyo wale wanaendelea kushangaa wewe unaongelea kuhusu nani? Okay, of course yani ni ile kuendelea kuambia kwamba life ni yani namtaka tu yeye na maneno sisikii clear. Life kuwa naye safi awe wangu hasbi na maneno aski clear. Umeona? Kwa hiyo mimi maneno sisikii kwa wengine kwamba niko very serious kwake, lakini na mimi bado na wish mimi niwe yeye awe mume wangu, lakini na yeye maneno hasikii kwa sababu ana manzo yake ambayo yuko ng'ambo. Kwa hiyo mimi ananiona kama unajua ile yeah. Na hayo ni kwamba ni maneno ambayo nawaambia marafiki zangu, bado sijamface yule mtu na wish nimwambie yule jamaa, lakini nawahadisia marafiki zangu. Man, it drives me insane. Crazy, I'm crazy in love with the pain. Maneno kuyapanga mpaka mada ikamilike, ataniona mshamba, acha niseme ntiririke. Misielewi. Bado naendelea kuhadisia kwamba I'm very crazy, unajua yani nimefall kabisa kwake, lakini unajua love with the pain, lakini kwa sababu nasema in love with the pain kwa sababu mimi nampenda, lakini I don't know how to tell the guy and I know, yani najua kabisa yule jamaa hayuko interested kabisa na mimi. Kwa hiyo kutokana na story nawaambia marafiki zangu, they still believe kwamba labda nikamfuata ama vipi, lakini mimi nawaza sasa nitapanga vipi maneno mpaka nimwambie kabisa oh, I'm in love with you, sijui na nini. Kwa hiyo ataniona tu mshamba. Kwa hiyo ndo maana basi tu niendelee kutokuelewa na yeye asinielewe, ndo misielewi. Misielewi, Sijui hata nifanye nini, miselewi, sijui hata nimtume nani, isielewi, ila moyo ndo ushapenda, na sielewi kumfuata nafsi na sita, maana sielewi. Sielewi chorus aliyoandika ni Soprano mwenyewe ndiye aliandika chorus, na kitu kizuri nilichokipenda kwenye ile chorus ni kwamba alijaribu kubalance, unajua kubalance gender zote mbili. Yani nyimbo haikionekana labda ime base sana kwa wasichana peke yake ama kwa wavulana. Mvulana anaweza akajielezea the way ambayo ajielewi kwa mwanamke, anashindwa kumfuata, na mimi pia nikajielezea kwa upande wangu. Kwa hiyo wewe kama mtu unasikiliza utachoose part gani ya mtu usikilize. Tofauti kama angeingia akafanya tofauti, labda akaponda ama akafanya nini kitu ambacho kingeonyesha kabisa hii nyimbo ni ya Chemical ama nyimbo ni ya wasichana tu peke yake, lakini ile ni nyimbo ambayo tukiimba tunaimba wote, mvulana anaimba na msichana anaimba. Ndo the best thing I like about the chorus and the whole song. Kwa alifanya iwe unisex. Kwa hiyo it was, yeah. Wanasema ana fall kwa femme fatale na mi so type yake I ain't that girl. Maybe anazimika kwa ma superstar underground kama mimi, so sitomfani modo kuwa naye mpaka nikonde kidogo. King Asti anataka nini Volvo, Lamborghini na vingine viko bongo. Wanasema manzu wake anaishi ng'ambo. Yeah. Kwao nimejaribu kuelezea kwamba wanasema ana fall kwa femme fatale. Kwa hiyo ninavyoelezea marafiki zangu walivyomjua yule jamaa sana, tayari washanipa nini? Washanipa stories za ule mjamaa kwamba anafaa kwa femme fatale. Yaani anafaa kwa wasichana fulani hivi, unajua high class nini na nini, wasichana kama vile ambao mimi nikijilinganisha nao hatuendani kabisa. Maybe anafaa kwa ma superstar underground kama mimi sitomfaa, unajua. Kwa hiyo najaribu kuonyesha watu kwamba ni mjamaa fulani hivi ambao anafaa kwa ma superstar, unajua, kuonekana kwenye TV nini ndo style zake, ni modo. Kuna sehemu nasema ni modo, kuwa naye mpaka nikonde kidogo. Yaani bado nazidi kuonyesha kwa watu kwamba tuko tofauti kabisa na ule mtu, ingawa bado sijamfuata, lakini nahisi hata kama nikimfuata kwa vile vigezo siwezi kuwa naye, unaona. Kuwa naye mpaka nikaona King Asti anataka nini Volvo, Lamborghini na vingine viko bongo, wanasema manzu wake anaishi ng'ambo. Kwa hiyo pale ndo zile stories zinaendelea, bwana yule mwezi, yule mtu mwezi ana manzu wake huko ng'ambo. Sasa nikifikiria ana manzu wake huko ng'ambo, mi naye tutaenda na wapi? Na kitu kingine wanachoongeza ni kwamba ni King Asti. King Asti ni wale kaka fulani hivi unamkuta ana maisha fulani hivi, yani ni masharobalo fulani hivi, wasafi nini na nini, lakini mara nyingi wanategemea hela zao labda kwa wanawake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo manzi wake huko ng'ambo, inawezekana yule manzi ndiye anamletea vitu fulani hivi ambazo mimi siwezi kuviafford hivyo vitu. Kwa hiyo ndo sielewi. Ndio vile sasa mimi najaribu kujiboost. Jambo, habari ni gani? Na vimini vya kimanga, swag za kuyumba yumba, saa kata lumba lumba, taka tana mitumba, ila bado mimi ni nani? Mimi ni punga. Bado nahisi kama naweza kumpata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo navifanya labda naweza yani nimejaribu hadi kubadilika. Unajua niwe na muonekano fulani hivi, unajua saa kata lumba lumba, taa kata na mitumba. Unajua yani natafuta mitumba, yani nguo fulani hivi ambazo za kumfanya yeye nikipita kwake nimshawishi kwamba haone, yani unajua sisi wasichana ni vigumu kumfuata mvulana akamwambia unampenda. Kwa hiyo kuna nimejaribu kujiboost ili akiniona ajue kabisa anione mzuri, anione namvutia. Kwa hiyo ila bado mimi ni nani? Mimi ni punga. Kwa hiyo hilo ni neno ambalo kidogo studio alikuwa hataki tuliweke na vitu kama hivyo, lakini pale nilivyoelezea kwamba najaribu kujiweka in a way ambayo anaweza akanipenda au akaona kweli nampenda, lakini bado ananiona mimi. Yani he doesn't even notice kama Chemical kapita, kama sijui nani, unajua. Kwa hiyo ndo.
Kwa bisho jamaa. Bisho kabisa.
Yo, what up? It's Chemical, aka me, myself and I, mwana lubao, mingi mingi, na mingi mingi tu my aka mingi mingi, aka Chemilite, so who am I? Na tumetoka kuangalia lyrics za Sielewi, Chemical featuring Soprano. Na mkitaka kujua habari nyingi kuhusu Chemical, KaziKwanza, mnaweza pia mkanifollow Instagram, natumia chemical_tz. Na pale utakuta link ambayo itakupeleka YouTube kuangalia ngoma zangu nyingine nyingi. Pia Facebook natumia Chemical TZ, unaweza kulike page yangu ya Facebook. Twitter natumia chemical_tz. Lakini najua tunaipenda Sielewi kwa sababu ni ngoma yangu ya kwanza, ni ngoma yangu ya shangwe, ni mwenyewe naipenda, lakini kutoka Sielewi mpaka sasa hivi Chemical tayari ana ngoma nyingi. Kama bado hujaziona unaweza ukazipata kwenye YouTube channel yangu, natumia Chemical TZ, CHEMICALTZ. Kwa hiyo nenda pale ka subscribe, share, comment, Napenda sana comments za watu, napenda kuangalia, napenda ushauri kwa waendelee kunishauri, endelee kufanya nini. Don't forget to subscribe ili uwe wa kwanza kupata video nyingi za Chemical na vitu kama hivyo. Projects nyingi ziko njiani, wategemee vitu vingi kutoka kwa Chemical. Kama walivyoshangaa kwenye Kama Ipo Ipo, wategemee movies na vitu vingi vingi, kwa sababu Chemical, I'm not just a musician, Chemical ni artist. So, I'm the definition of art. It's Chemical, Mwana Lubao.